Info Channel. Subscribe now.
Thank you. Welcome and thank you to the journalists all here. We're expecting a very entertaining this game, obviously semi-final. I think we're prepared for the game. I think Coastal will be prepared for the game. It's one of the only situations where both teams can reach a final this season and win something and win silverware. So we are going to be up for it. We're going to be up for it, and we're expecting a very tough game.
Na mtazamaji wa GMTV, Ayoma TV pamoja na Gangana Info Channel, tumesafiri kutoka jiji la Dar es Salaam kuja hapa jiji la Arusha katika hoteli ya Sheraton Four Ways Point ambapo tupo na Zaka za Kazi, msemaji, afisa habari wa Azam, wanalambalamba kutoka pale Mbande Chamazi, matajiri wa jiji. Kwema,
Tunashukuru Mungu kwema. Arusha ni nzuri, tunafurahia kuwa hapa Half London.
mmejiandaje kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union?
Timu imejiandaa vizuri sana, imejiandaa kiufundi na kiutawala, kila kitu kiko vizuri. Sisi watu wa utawala tumekamilisha kila kitu hadi sasa, na vitu vingine vinasubiri muda tu, kwa sababu kitu fulani kinatakiwa kifanyike saa fulani, kwa hiyo inasubiria hiyo saa ifike kifanyike. Lakini kwa vile ambavyo vitakiwa kifanyike katika muda uliopita, kila kitu kiko sawa sawa. Hivi tunavyoongea, timu imeshafanya mazoezi ya mwisho, wachezaji sasa hivi wako hotelini wanapumzika. Basi kuna mambo mengine yanaendelea madogo madogo kusubiri mchezo.
Zaka, Azam imekuwa haina consistency nzuri kwenye kupata matokeo. Tumeshuhudia kule Mbeya walifungwa, lakini pia sare na Ruvu Shooting na kwenda kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo wa mtoano ambapo ukifungwa mechi moja tu ni nje nyumbani. Je, wewe kama afisa habari, timu imejiandaje kuelekea katika hili?
Kwanza consistency unayozungumza, huwa consistency huwa ina na yenyewe ina consistency yake. Yaani consistency na yenyewe ina consistency. Sasa ukizungumzia kwenye ligi, na hii ni mashindano mengine kabisa. Ile ni consistency kwenye ligi. Consistency ya kwenye mashindano haya sisi tuna nzuri sana. Sisi hadi sasa hatujaruhusu hata goli moja kwenye haya mashindano. Maana yake tuna consistency nzuri sana. Na tumeona tukishinda magoli mengi, tumeshinda 4, tumeshinda 6, tumeshinda ngapi. Kwa hiyo sio sawa sawa sana kusema hatuna consistency. Na as long as tuko nusu finali wote tuna consistency, kwa sababu hauwezi kufika nusu finali kama huna consistency wakati mashindano haya ni ya mtoano. Maana yake ungeshatolewa huko. Kwa hiyo usihamishie kwenye ligi ukaleta huku, kwenye huku mashindano ya mtoano yana approach tofauti, hata mentality ni tofauti. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tuna consistency, japo hiyo haiwezi ku guarantee matokeo kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu hata wapinzani wetu wenyewe wana consistency, ndio maana wako hapa. Na hii ni mechi mpya kabisa ambayo inahitaji mentality mpya, inahitaji approach mpya ili kuweza kupata matokeo.
Wanasema Azam ni timu kubwa, moja kati ya timu kubwa hapa Tanzania, which means wana kila kitu, uwezo wa fedha na nini, lakini Azam unahisi wanafeli wapi ya sasa kwenye mbio za ubingwa, kuanzia kwenye ligi kuu hata kwenye mashindano mengine kama ya kombe la Azam?
Bahati mbaya sana, kinachoangaliwa ni Azam peke yake, lakini watu hawaangalii nani anashinda. Anapokosa ubingwa Azam anachukua nani, alafu huyo nani naye ana nini? Kwa sababu ukizungumza Azam FC na kila kitu kwa kulinganisha na nani? Yes, ukitunganisha na Kagera Sugar, kama ingekuwa Kagera anakuwa bingwa sawa, Coastal Union anakuwa bingwa, sisi tunakuwa sawa bingwa sawa, lakini bingwa Simba na Yanga, ina maana Azam FC na kila kitu kuliko Simba na Yanga. Wewe umeshaifanya tathmini yako kuona kila kitu ambacho Yanga na Simba wanacho na Azam nayo inacho? Bahati mbaya sana wanaosema hivyo hawajaenda mbali kiasi hicho. Wao wanafikiri tu kwa sababu Azam FC na uwanja wake basi ndio ina kila kitu. Lakini kuna timu ambayo inachezea angani, kwa sababu kuwa na uwanja hakumaanishi utapata matokeo. Kwa sababu hao unaocheza nao na wenyewe wana viwanja wanatumia, regardless sio vya kwao, lakini si wanavitumia. Kwani kukodi uwanja na kuwa na una umiliki wewe ina tofauti gani kwenye kucheza? Haina tofauti. Kwa hiyo sio sana, mimi niwapongeze tu ambao wanakuwa mabingwa pale Azam ambapo inakosa ubingwa, tuwapongeze wale ambao wanakuwa mabingwa kwa sababu wanakuwa wamezichanga karata zao vizuri, wamefanya mambo yao vizuri, na ni jambo la heri kwenye hilo.
Okay, sasa endapo Azam ikifanikiwa kuingia katika hatua ya fainali, mnakutana na mmoja wapo kati ya Simba au Yanga. Je, mmejipangaje katika kuhakikisha mnatoa ubingwa ndoo hii hapa ya FA?
Si hatujajipanga na fainali, tumejipanga kwanza na nusu fainali hii. Baada ya nusu fainali ndio tunaanza Hatuna uhakika.
Kwa sababu si mna uhakika kushinda?
Hapana, hatuna, hapana, uhakika huwezi kuwa nao.
Hakuwa mna uhakika kushinda.
Hauwezi kwenda kwenye mashindano na uhakika. Basi tungekuwa tuko fainali sasa hivi. Ndio maana tuko hapa kwa sababu tunataka tucheze. Yaani hauwezi kuwa na uhakika tu hivi hivi. Ni bahati mbaya sana, itakuwa ni kukosea heshima mpira na kuwakosea heshima wapinzani. Tunakuja hao wamejiandaa, wana kocha, wana viongozi wao, wametengeneza mkakati wao. We hauwezi tu kusema nina uhakika kwenda fainali. Na utakuwa ni mgeni wa mpira, kwa sababu kwenye mpira tumeshaona timu kubwa kabisa zikiathirika kwa timu ndogo kabisa. Real Madrid ilikuwa ina Cristiano Ronaldo ndani, ina Raul Gonzalez, ina Ricardo Kaka, wachezaji wengi wakubwa. Walifungwa goli 4-0 na timu ya daraja la tatu inaitwa Al Caron kwenye mashindano kama haya, 4-0. Imagine sasa utakuwaje na uhakika unakwenda kukutana na timu ya ligi kuu mwenzako, wakati timu iliyo kubwa kuliko wewe ina wachezaji wakubwa kwa nao katika historia, lakini ilifungwa 4-0 na timu ya daraja la chini kabisa huko. Mashindano ya mtoano, Manchester United wakiwa na wakina Angel Di Maria, wakina nani ya Van Gaal, walifungwa na timu moja inaitwa Milton Keynes Dons, MK Dons, 4-0. Hii kwa wakati ule ilikuwa daraja la pili huko. Hao wakina Dele Alli ndio timu yao ilikuwa, lakini wakati ule ilikuwa daraja la 4 huko, daraja la pili sura tatu huko. Kwa hiyo huwezi kuwa na uhakika moja kwa moja unakwenda kushinda, ni dhambi na ni dharau.
Okay, Zaka, twende kwenye neno moja sasa kwa mashabiki wa Azam kuelekea kwenye mchezo wa kesho, lakini pia ndege yenu ya ardhini hiyo, unazungumziaje hapo katika hilo? Timu pekee yenye basi ambalo basi la ajabu sana hili.
Ya kwanza kwa mashabiki wetu, kuna watu wako safarini wanakuja, wengine watakuja kesho, wengine wameshafika, na kuna wengine wako hapa hapa Arusha. Hapa Arusha sisi ni kama nyumbani hivi, kwa sababu Tanzania hii hakuna mkoa wowote ambao kuna timu yoyote ya ligi kuu inaweza ikajivunia kama tunavyojivunia sisi tukiwa Arusha, ambapo tunapita barabarani tunakutana na madaladala yameandikwa Azam FC, limechorwa daladala zima la mashabiki tu, limechorwa limetengenezwa Azam FC kote kote, marangi na wachezaji wetu, ni la mashabiki ambao sisi tunashangaa tunakutana nayo. Hatujai kukutana na mkoa wowote na hatujai kukutana na timu yoyote nchi hii ambayo ina mashabiki ambao wamependa timu yao na kudedicate mpaka mali zao kiasi hicho. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana. Kwa hiyo wale walioko Arusha ambao ndio wanatufanyia mambo haya makubwa, wakaribishe wale wenzao wanaokuja, lakini kwa wale ambao watashindwa kufika uwanjani, kama wataangalia kwenye TV, wawe na sisi kiroho, kwa maana kwamba watuombee sana, lakini pia tushinde kwa pamoja. Kushinda kwa pamoja maana yake nini? Upo kwenye TV unaangalia mpira, jirani yako adui, mpinzani wako ambaye anataka wewe ufungwe, yule asikushinde, yani wewe bishana naye yule umshinde mpaka yeye anyamaze. Ukimshinda yule, wewe ndo timu imeshinda, na ile spirit ndo inahamia mpaka kwa wachezaji na tunakuwa tunawashinda wapinzani wetu. Kwa hiyo kila shabiki mmoja wa Azam FC ajiandae kuwashinda maadui 10 watakaomzunguka. Yeye awe na sauti ya kiushindi kuwashinda maadui 10 watakaomzunguka popote alipo, tutashinda kwa pamoja.
Wape hiyo ya ndege ya ardhini sasa.
Ya ni Irizar i6S Plus Mercedes Benz. Mabasi mawili tu Afrika kwa ngazi ya vilabu tunayo. Sisi kama ndo waanzilishi kwa hapa Afrika. Baadaye RS Berkane ya Morocco na yenyewe imenunua juzi Mercedes Benz. Lakini kuna Zesco ya Zambia ilinunua, lakini ile sio Mercedes Benz, ile ni Scania, lakini ni Irizar kama ya kwetu, ni i6S kama ya kwetu na ni Plus kama ya kwetu. Kwa hiyo generally tuko watatu. Tunaungana na familia kubwa iliyoko duniani ambayo inaongozwa na Real Madrid, ambao wao leo wana mchezo wao wa fainali. Kwa hiyo sisi wana Irizar wa Afrika tuungane na wenzetu walioko Ulaya ambao ni Real Madrid kwenye kushangilia, kwa sababu hii inatuhusu pia, na rais wa Real Madrid ndio admini mkuu wa timu zote ambazo zinamiliki mabasi ya Irizar kwenye group letu la WhatsApp. Kuna group la WhatsApp la timu zenye Irizar na admin ni Florentino Perez. Kwa hiyo
Ninyi mna access ya moja kwa moja na Florentino Perez.
naam, bila shaka, kwa sababu ndio tuko naye kwenye group moja tunachati, na muda si mrefu ametokea kunitakia kila kunikumbusha kuhusu mchezo wetu wa kesho, kwa sababu yeye ameshazoea kucheza hizi mechi za finali Champions League peke yake, ameshinda mataji mengi sana. Nilimueleza kwamba sisi tunakuombea wewe ushinde leo, akasema mimi kushinda leo usio na wasiwasi, mimi nawaombea nyinyi mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni jambo zuri na tuungane nao pamoja kwenye kufurahia barabarani na ndege zetu za ardhini, lakini kufurahia na uwanjani kwenye ushindi ambao tunaendelea kuupata.
Shukrani.
Asante sana.